Wa bunge, karibuni kwenye The Original East talk show ama media. So tumedecide kufanya kikao kwa GoToMeeting app ghafla ghafla, na topic ni kwa nini mastaa huwa wana fake maisha na kwa nini especially mastaa wa kike huwa wanadanga sana na mwishowe wanaishia kutoka na waume za watu, yaani wanaiba ama wanaenda na wanapokonya wenzao wanaume. So yeah, naomba mchangie, karibuni. Na kwa nini most of stars wakipata wanafulia kwa haraka, yani wanatumia vitu zao vibaya alafu wanafulia haraka? So nani anataka aanze kuchangia?
Kwa sababu wana nanilia, wana nini, unasikia?
Nakusikia.
Ehe, yani kwa sababu wanataka status ambazo, yani wanataka kuwa na maisha mazuri wakati hawana hela, na yani hawafanyi kazi yani hawatafuti hela, ila wanafanya tu show off hivyo, ila hawana hiyo status ambayo wanataka kuishi, hawana hizo hela za hiyo nanilia. Sijui nimeeleweka.
Yaani unaishi kuliko kipato chako.
Ehe, ndo hivyo, yani wanaishi maisha makubwa kuliko kipato ambacho wanaingiza. Kwa hiyo wanatakiwa wafeki na wanatumika sana ili wapate hizo hela, na hela zenyewe hawazipati. Basi wanaishia kutumika na kufeki maisha, mwisho wa siku ndo hivyo wanaumbuka, ila hawana vipato hivyo, wanataka kuishi kistaa sana, labda kama kina Kardashian nini, sio kama wale sasa wao wanafanya kazi wanaingiza pesa. Hawa kazi zao za kuombaomba, wakipata hela kidogo wanaridhika, hawatafuti tena, ndio hivyo wakipata kidimbwi nini nini, mwisho wa siku hela zinaisha.
Na unaona kama ni vizuri mtu, yani just because unataka uishi maisha mazuri, uko radhi hata ukope ama uende utafute kwa wanawake utafute hata wanaume utafute mwanaume ulale naye ndio ukuje uonyeshane I have money. Hiyo ni vizuri.
Mi nahisi expectations za wasanii wengi wa Bongo ziko juu sana. Yaani mtu anajua mimi nikishakuwa superstar lazima niwe na maisha fulani ambayo mtu wa kawaida hana. Sasa kwenda kuhangaika pale kumanage aweze kuyaweka yale maisha ambayo watu wa kawaida hawana, ndo wanajikuta wanaingia kwenye madeni, wanaingia kwenye kufake maisha, wanaingia kwenye ugomvi, wanaingia kwenye vurugu, kwa sababu atafanya chochote anachotaka ili aweze kumanage yale maisha ambayo anawaonyesha watu kuwa anayo. Of which kuna mastaa ambao wanaishi maisha ya kawaida kabisa, anaishi kawaida, lakini sasa mastaa wale wanaoishi maisha ya kawaida hawavumi hawa ambao wanaishi maisha ya kufake. Kwa hiyo sasa hata dunia sasa inavyoenda inakuwa inawaita wale mastaa kwenye mgongano wa wao kwa wao kwamba ili niendelee kukiki niishije, na bila kukiki hana maisha, unaona. Kwa hiyo sasa wanaamua kufake yale maisha. Mtu anakopa, anaenda kwa different kind of men kwa ajili ya kupata ile income ambayo itamweka kwenye kiki pale juu. Huo sasa ndo ubaya unayotokea, kitu ambacho ndicho nakihisi mimi.
Na ni msanii gani mwenye mnaona ameongoza kwa kudanga, both kwa wanawake na kwa wanaume?
Yani kwa wanawake anayeongoza kwa kudanga yani ni Lulu Diva jamani. Lulu Diva anadanga. Yani anadanga mpaka anadanga tena na haoni aibu.
Lulu Diva sio okay. Aha. Number 2.
Wewe listen, listen, bora hata yes, na mimi nataka kusema Amber Lulu.
Namba 2 Amber Lulu.
Jamani, Amber Lulu anadanga, I have never seen. Yaani kwa nataka nimtaje huyo huyo.
Amesema Lulu Diva, wewe umesema Amber Lulu, lakini Amber Lulu kama anadanga, mbona maisha yake mabovu hivyo?
Yaani ni hivi, Amber Lulu anadanga, lakini kinachomcost ni kwamba anapodanga anaweza akapewa labda 200,000, hapo hapo anataka show off za kwenda kununua Hennessy, kufanya hiki, alafu hadangi kwa hela kubwa, ndo ubaya wake, anadanga hela ya kawaida. You can date a person ambaye amelala na Amber Lulu, huyo mtu akakupa hela kubwa kuliko anavyompa Amber Lulu.
Okay.
Yeah.
Yeah, manake maisha yake sio mazuri kama wenye wanadanga. Maybe anadanga na kila mtu. Kudanga si mtu anadanga na sponsor.
Amber Lulu hana hata cha sponsor. Yaani wewe tu ili mradi yani ili mradi uonekane umependeza, una 200,000 mfukoni, unamchukua. Yaani yule tu umpe ulaji, anywe, ale, apige picha, apostie mafans, basi. Yaani nahisi labda hana majukumu tena.
Alafu unajua mimi nishawahi kukaa hadi meza moja na Amber Lulu. Kwanza Amber Lulu anakunja, yani she's a person ambaye akiwa kama yuko na mtu anaweza akamconnect na mtu mwingine, lakini anawavimbia hadi wanawake wenzia na anawaona kama they are nothing, ila kumbe yeye ndo uwaga hana kitu jamani.
Na venye hakai kama mtu ambaye anaona anaweza kuwa anadharau. Kuona watu wengine hawana thamani, si ni dharau.
Yes, ndo yuko hivyo,
Lakini haonekani.
haonekani, lakini ukiwa naye meza moja hivi utamuona. She's yani sijui nikwambiaje, anaringa vibaya mno.
Anaringa kwa lipi kwanza? Nimewachanganya. Okay, Amber Lulu ni huyu huyu mwenye kuimba yule. Okay. Huyu anaweza kawa na maringo, huyu anaweza kawa na maringo, lakini nilikuwa sijui. Na anadanga.
Amber Lulu alikuwa shoga yake Gigi.
Sasa hivi
Alafu wakakosana. Lakini sasa Amber Lulu kumbe anadanga ovyo.
Unajua watu wengi ambao wana muonekano wa ajabu ila wakajaliwa kuwa hata na kitako kidogo huwa wana madharau sana. Yaani yule msichana dharau zake anaonyesha watu, lakini pia ni mtu ambao ni cheap kuliko hata hizo dharau anazozionyesha.
Wow.
She's very very cheap.
Singetarajia. Unajua muda wote mimi nimeelewa Amber Ruti. Ndo hata nikasema mbona maisha yake mabovu hivyo. Lakini kama ni Amber Lulu, lakini pia yeye maisha yake sio hivyo, usingetarajia eti kumbe anadanga na yeye ovyo ovyo. Haya. Na Wema, ama mtaki kuongea Wema ni kipenzi chenu.
Wema, you know, she's a good girl, huh? Na ana ule moyo, ana utu, yaani ule utu wake umezidi. Unajua wanasema kabla hujawatenda wema kwa wengine, kwanza jifikirie wewe kwanza, unaelewa? Sasa yule anaga hata kujifikiria yeye, yaani sijui tuseme ni hata sielewi. Yaani yeye anaga kujifikiria kwanza yeye, yaani anataka alionao kwanza wariziki, alafu yeye ndo afate, kitu ambacho ndo kinamfanya mpaka sasa hivi anaporomoka kimaisha. Unaelewa eh? Na wale watu huwa wanamuona kwamba ni tishio, yaani yeye ni tishio kwao, unaelewa, kwa sababu anang'aa popote anakoenda. Sasa wanafanya juu chini wamrudishe chini ili wawe level moja na yeye.
Wanafanya
Let me talk about Wema.
yeah.
Wema, sasa umekuwa ni utoto, ni ujinga. You can't do the same mistake over and over and over. People, they tell the same thing and you keep doing the same thing. I think ni ujinga tu, hamna chochote. Sio bangi wala sio nini, upumbavu. I think na watu wazuri wanamshauri, lakini anakuwa mjinga.
Look,
I think that's what my thought.
unajua shida ya Wema mimi nahisi ni kwamba Wema yes anapataga watu wenye hela nini, ila East ubaya wa Wema pia anapenda vimario. I have this friend of mine, ni rafiki wa yule Alu mdogo wake Wema, anasema ni sometimes wale wakina Tibwai wana act kama waume zake yani.
Wanaingia ndani, anaingia chumbani, anafanya nini, wanapewa hela za kula, wanafanya nini. Sasa kwa staili hiyo, yani
Na kwa nini huwa anakubali atumike badala aseme ana invest? Maanake yeye huwa I think hata akipata pesa, hata akipata deal ama akipata kitu, yeye anatumia kustarehe na marafiki zake.
yani itakuwa na yeye anapenda labda vijana wadogo. Sometimes unajua kuna mtu anaweza akalala na mtu kwa sababu tu ya hela, lakini yeye mapenzi yake yako kwa mtu fulani.
And I think let's not forget about men. Mimi, I'm on WhatsApp groups of these stars, most of them. So today I was on my WhatsApp group, and apparently Dogo Janja had a kid.
Kwani kuna mtu analia hapa? Ama ni mtu ametuwekea TV?
Mbona kama kuna mtu analia?
Hello? Nay. It's either mute, mute sim please. Analia?
Huyu naye atakuwa amepigwa huyu, analia kwa kweli kabisa, ametandikwa ama mwanamume kampiga huyu.
Analia kweli? Analia.
Alafu alikuwa meeting.
Unajua it's not funny jamani, hatufai kucheka. Kama maybe amepigwa analia, hatufai kucheka.
Topic ndo ina uchungu.
Eh? Wabunge nyinyi mna tabia mbaya jamani, mnanifanya napigwa.
Are they crying or
She's crying, you guys.
laughing?
She's crying because of Wema and you guys are laughing.
Are you serious?
Wamekuwa hayo tena jamani.
So my story, I was telling you that I'm in WhatsApp groups of these stars.
Okay. So, tuendeleeni. Pengine kama alikuwa analia sababu ya Wema haina shida. Ila ni kweli. So kama hajapigwa ni just Wema, ni sawa tu, wacha aendelee kulia. Manake atalia sana, manake ya Wema sio ya nchi hii.
Mwani
So kwa wanaume nani mdangaji?
Kwanza, wacha niwape story. Mimi niko kwenye hizi group za mastar, lots of them.
jamani.
Nimekuwa kama niko tu kama ghost follower. They don't even see me, but I'm there. Sasa leo I was in one of the group and these two girls were fighting. Like they are not stars, but they're just IG sensationals of IG. They were fighting. And so one of them accused, so Dogo Janja is in the group and some famous stars, they're in the same group. So this girl, one of them is living in Zanzibar. So one accused the other of having a threesome with Dogo Janja and this other star, of which is true. That girl lives in Zanzibar, so apparently she sends money to these stars, including kina Dogo Janja. The girl name is Mariam. So she sends money to them, and then they go to Zanzibar and fuck. So today they were arguing in the groups and they accused Dogo Janja. And the guy was just okay with the stories, kwamba he's having threesome, foursome with these girls, and he's been paid to have sex with these girls. So apparently it's not even only women, but even men are doing so.
So hata wanaume wanafanya. Nimeona Kuna mtu ameandika anaitwa nani? Bob Junior anadanga. Tuambieni story ya huyo Bob Junior.
Samahani, kabla huja move to Bob Junior's issue.
Yeah.
I want to talk about Wema. Kuna, okay, let me not say Wema, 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 lakini niongelee generally naona mimi ni Bella.
Wewe ndio ulikuwa unalia?
No.
Azo, okay.
Okay. Naona baadhi ya mastaa wetu ambao wameshuka wanakataa kukubaliana na reality ambao wapo. For instance, mimi niseme nilikuwa zamani, nilikuwa hivyo, nilikuwa najulikana, I was everything, and then baada ya muda nika drop. I don't want to accept my reality. Kunataka niendelee kufake, and ninavyosema nataka ni fake, nataka niwapendezeshe nyinyi ambao mnanitazama, najisahau mimi. So I'll do everything kwa ajili ya uwezo wangu kuwapendezesha nyinyi, of which sasa nyinyi kutupendezesha sisi na kuja kitofauti. Kama kuna mwingine anaweza akapenda unachokifanya na mwingine hasipende unachokifanya, na kuzidi kutupendezesha sisi atafanya njia zingine hizo, sijui kudangana wanaume wa watu, kuwa responsible, yani kwamba kushindwa kutumia what is this? Hela, yani kuwa cautious na matumizi ya hela, yani kwamba kama mdada huyu alivyosema kwamba sio atakuwa analala na kina T-boy, atakuwa anawaita kina T-boy ndani, kwamba anajisahau yeye kama yeye, anasahau what she is supposed to do kwa ajili yake yeye, anafanya vitu kwa ajili ya watu wengine. At the end of the day anakuja kuamkia hana chochote, hajalipa kodi, hajafanya hiki, hajafanya hiki, ni kwa sababu amejisahau yeye kama yeye, anafanya kutupumzisha sisi hapa, sisi watazamaji wa huku nje. I hope you got my point.
Yeah, but so ubaya wake si huwa anafanya the same thing kila wakati.
Ndio maana nasema anashindwa kujifikiria yeye. Mtu ambaye anafanya makosa akija akatambua kwamba this is a mistake I made, ni kwamba amereflect, amejireflect yeye kama yeye kwamba this is not good what I'm doing for watu wengine na kwa ajili yangu mimi. So ataanza ku yeah.
Alafu ni kweli kwa sasa hivi hata hana makao.
Mimi sijui. Mimi sijui. I'm just an observer.
Kuna mtu anaulizia Wema anaishi wapi?
Alisema Mbagala.
Ana nyumba? Amekodi?
Alisema amepanga Mbagala jamani, wabunge.
Anaishi Kijichi.
Jamani, tunataka kujua Trump Makucha ni nani?
Makucha. Oh God. Wabunge
No, Kijichi ni sehemu ambayo wanafanyia shooting ya ile series yao sijui ya kama sijui nini, lakini Kijichi sio sehemu ambako anaishi.
Mi naomba kuongea kitu kimoja.
mnaambiwa Trump azo.